Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ijumaa Kuu yaja kimya kimya kutokana na kishindo cha korona. Tutaona jinsi Wakristo duniani wanavyoadhimisha Pasaka hii katika nyakati hizi ngumu.
Katika kipindi hichi cha COVID-19 sisi kama kanisa tuliamua kuhamishia ibada zetu zote katika mitandao ya kijamii.
Marekani yaanza kuzika baadhi ya watu waliokufa kwenye makaburi ya pamoja, huku idadi ya vifo ikiongezeka New York. Biashara hapa Uingereza zimepoteza karibu dola milioni 2.5 katika utapeli wa vifaa vya matibabu ya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la korona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona duniani inazidi kuongezeka. Tutatazama takwimu, lakini kwanza twende jijini Nairobi ambapo watu kadhaa wamejeruhiwa baada ya kutokea mkanyagano kwenye foleni ya chakula cha msaada. Watu wengi hawana mahitaji muhimu ya kila siku kufuatia amri ya kutotoka nje nchini Kenya katika kupambana na kusambaa kwa COVID-19. Mwandishi wetu Masi Juma amekuwa akifuatilia taarifa hii.
Kama ulivyosema, kulikuwa na mkanyagano kidogo katika eneo la Kibera hapa jijini Nairobi, ambapo kuna mtu ambaye alitoa chakula cha msaada na kukiweka katika eneo moja ambalo lilikuwa limefungwa, lakini watu wakapata ile habari kuwa kuna chakula pale na wakaenda wakabomoa lile lango kuu, wakasukumana. Kulikuwa na watu wengi, mamia ya watu wakasukumana, kina mama, watoto, wazee walikuwa pale. Kulikuwa na mkanyagano, kuna watu ambao waliumia wamelazwa hospitalini na walikuwa wanajaribu kupata kile chakula, na labda ni ishara tu ya mambo yalivyo katika nchi nyingi, hasa hapa nchini Kenya ambapo asilimia karibu 83 ya watu ambao wanafanya kazi ni watu ambao wanategemea ile kulipwa kila siku, ile wages. Wanaenda asubuhi wanafanya kazi, jioni wanalipwa. Kwa hivyo ikiwa utawaambia watu kama hao wasiende kazini ama kupunguza yale masaa ambayo watatoka nyumbani kwenda kufanya kazi, kwa hivyo kupunguza kile kitu ambacho wataleta nyumbani, basi inakuwa ni tatizo, na wengi hawawezi kuweka mezani chakula, na mambo kama haya ndiyo ambayo tunaona.
Masi Juma, asante sana ukiwa Nairobi nchini Kenya. Naam, licha ya kuwa baadhi ya mataifa duniani yameanza kulegeza vikwazo vilivyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, kasi ya maambukizi ya COVID-19 duniani inazidi kuongezeka. Mpaka sasa kuna zaidi ya watu milioni 1.6 waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya corona. Idadi ya vifo nayo imepita watu 97,000 duniani kote. Tunaambiwa imekaribia kabisa milioni 1 mpaka hivi sasa. Wakati huo huo, katika jiji la New York, mji ulioathirika zaidi Marekani na sasa ndio kitovu cha ugonjwa huo, zaidi ya watu 5,000 wamefariki dunia. Na kumekuwa na taswira ya kusikitisha katika jiji hilo maarufu duniani wakati maziko ya watu waliofariki dunia kwa COVID-19 wakianza kuzikwa katika makaburi haya ya pamoja. Maziko hayo yanafanyika katika kisiwa cha Hart ambacho hutumika kuzika watu wasiokuwa na ndugu na jamaa. Takriban watu 25 huzikwa hapa kila wiki, lakini kwa sasa idadi kama hiyo huzikwa kila siku. Na huku hayo yakiendelea, kumekuwa na ongezeko kubwa la ukosefu wa ajira nchini Marekani wakati taifa hilo likipambana kudhibiti mlipuko wa korona. Watu wapatao milioni 6.5 wamejiandikisha kuwa hawana ajira wiki iliyopita tu. Idadi hii inafikisha jumla ya Wamarekani milioni 16.8 wasio na ajira katika kipindi cha wiki tatu zilizopita. Mtazamo ni kuwa kiwango cha ukosefu wa ajira kita gonga asilimia 15 ambayo ni kubwa kuwahi kuonekana tangu mwaka 1930. Tukiondoka Marekani, kwingineko hali ya kiuchumi bado ni ya kudemadema. Mawaziri wa fedha wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kutoa kitita cha dola bilioni 540 cha kuokoa uchumi kwa ajili ya mataifa yaliyoumia zaidi Ulaya na janga la korona. Italia ambayo ni moja ya nchi zilizoathirika zaidi inataka Umoja wa Ulaya kuongeza fungu hilo, ikisema madeni yatakayotokana na janga hili yatagawanywa kwa nchi zote wanachama. Katika mashariki ya mbali, hatua mpya zinaanzishwa jijini Tokyo nchini Japan kupambana na kasi ya korona. Gavana wa Tokyo ametangaza kuwa baadhi ya biashara kama vile majumba ya sinema na maduka ya huduma za internet yatafungwa kwa muda. Korea Kusini, kwenye kitovu cha mlipuko Daegu, hakuna wagonjwa wapya wametangazwa, na kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha miezi miwili. Kitaifa, wagonjwa 27 wapya wamethibitishwa. Nchini Ujerumani, katika kijiji kimoja eneo la Bavaria, mchezo maarufu duniani wa kuigiza wa kidini hufanyika kila baada ya miaka 10. Ni utamaduni ambao ulianza karne ya 17 ambapo wanakijiji wanaamini utawalinda dhidi ya majanga, lakini kutokana na virusi vya korona mchezo huo umeahirishwa kwa miaka miwili. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Ingekuwa onyesho la muongo mwaka huu, mazoezi yakiendelea kwa ajili ya maonyesho ya igizo la kidini maarufu zaidi duniani. Usiku wa ufunguzi wake ulikuwa wiki chache tu mbele, wakati virusi vya korona vilipofunga pazia.
It's always a very special year, the
Ni wazi kwamba ni mwaka maalumu sana, mwaka wa onyesho la mateso ya Yesu, na watu wanakaribia na kuwa pamoja, na ghafla kila kitu kinasimama. Nadhani ni hali ngumu kwa wote na hata kwa Oberammergau. Nadhani ni jamii inayofungamana pamoja na hukutanisha vizazi kwa vizazi.
come together.
Ni miaka 400 tangu wanakijiji hawa katika jimbo la Bavaria walipoweka agano. Wanafanya onyesho la mateso ya Yesu na kufufuka kwake, wakitumai Mungu atawalinda dhidi ya mapigo au janga kama maradhi. Tangu wakati huo wamekuwa wakifanya onyesho hili mara moja kila baada ya miaka 10. Kijiji hiki kwa uaminifu kinaonyesha maisha, kifo na kufufuka kwa Kristo. Simulizi zinaeleza kuwa igizo hili lilikiokoa kijiji cha Oberammergau dhidi ya janga la ugonjwa wa tauni.
It's a kind of
Ni aina ya ukungu unaoonekana kwa kila maisha, kila kitendo na kila kitu tunachokifanya. Na kusitishwa huku au kusimamishwa kwa onyesho la mateso ya Yesu na kufufuka kwake kwa miaka miwili ijayo jukwani, na ukweli wa janga hili la korona, tumepoteza kiasi cha euro milioni 10.
million euros.
Sasa nguo na vifaa vya kuigizia vimehifadhiwa. Igizo lenyewe lina bima, lakini wafanyabiashara wenyeji wanategemea wageni zaidi.
People think about the meaning of life.
Watu wanajiuliza kwa maana ya maisha, na ninahisia kuwa kuna majibu mengi kupitia igizo lenyewe la maisha ya Yesu. Yesu anazungumza kuhusu maskini, anazungumza kuhusu magonjwa, kuhusu vita, na sentensi hizo tunazo katika mazoezi. Nadhani zina maana tofauti wakati tunapozileta jukwani miaka miwili ijayo.
Oberammergau imefungiwa. Utayarishaji na kuigizwa kumeahirishwa mpaka mwaka 2022. Kwa hili ni imani na matumaini katika nyakati za kukatisha tamaa. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, Wakristo kama ulivyoona duniani leo wanaadhimisha siku ya Ijumaa Kuu. Kwa kawaida waumini hujumuika pamoja katika ibada kanisani, lakini kutokana na ugonjwa wa COVID-19 shughuli nyingi zinazojumuisha idadi kubwa ya watu hazifanyiki kutokana na kuepuka maambukizi. Watu wengi wamekuwa wakitumia teknolojia katika kufanikisha shughuli ambazo aghalabu huleta watu pamoja. Naam, tuangalie hali ikoje katika baadhi ya watu katika baadhi maeneo ya Afrika Mashariki kuhusiana na Ijumaa Kuu na Pasaka.
At least hata kama utaenda kanisani siku zingine, at least Good Friday na hiyo Easter Sunday uwe kanisani ukaweze kusherehekea na waumini wenzako, ni jambo la kutufurahisha sana. Lakini leo tumeamka tukakuta ya kwamba hatuwezi tukakutana. Mimi hata sikuwa nakumbuka ya kwamba sitaweza kwenda kanisani Good Friday. Sijakuwa nikienda kanisani Jumapili na napenda sana, lakini ya leo imeniuma sana.
Ile hofu ya kwamba kuna hatari ya mimi kuweza kupata au kukutana na mtu imenifanya nibaki nyumbani na kufanya ibada nyumbani kwa kuangalia kwenye televisheni na kusikiliza kwenye redio.
Kwanza ibada ilikuwa na watu wachache sana, kwa sababu watu wengi wanafanyia ibada katika nyumba zao.
Naitwa Chris na natoka kutoka kanisa la Ocean International Community Church tuliopo Dar es Salaam. Katika kipindi hichi cha COVID-19 sisi kama kanisa tuliamua kuhamishia ibada zetu zote katika mitandao ya kijamii. Hivyo tunachofanya sisi tunarekodi ibada zetu na kuzirusha siku ya Jumapili saa 3:30 asubuhi katika mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube, pia Church Online.
Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata zima la corona unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili.
Nchini Uingereza kumekuwa na wito wa dharura wa wahudumu wa afya walio katika mstari wa mbele kupambana na virusi vya korona kufanyiwa vipimo kubaini iwapo wamepata virusi hivyo au la. Idadi ya wagonjwa inaongezeka na viongozi hospitalini wanasema inahitajika ili wahudumu ambao sasa wanajitenga waweze kurejea makazini mapema zaidi. Lakini je, inawezekana? Na vipimo zaidi vitapatikana lini kwa raia wote wa Uingereza? Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
La cabeza. Perfecto. Va a molestar un poquito, ¿vale?
Hivi ndivyo vipimo vya kubaini iwapo una virusi vya korona vinafanywa kote duniani. Mwanzoni mwa mlipuko wa virusi hivyo hapa Uingereza, yeyote aliyeagizwa na huduma ya afya ya dharura aliweza kufika katika kituo kama hiki na kupimwa. Lakini sasa huduma hiyo inatolewa tu kwa wagonjwa waliolazwa hospitalini. Idadi kubwa ya wahudumu wa afya wa Uingereza wanalazimika kujitenga nyumbani kwa sababu hawawezi kubaini iwapo wao au ndugu zao wameambukizwa. Na sasa hospitali moja Basingstoke ni kati ya zile za kwanza kutoa huduma ya kufanya vipimo kwa wahudumu wake, na inatoa majibu katika muda wa saa 2 tu.
The brilliant thing for our frontline staff is they know they can get a If they're unwell, we can screen them through our screening program on day 3 of their illness, and we can get them back to work more rapidly.
Jambo la kufurahisha ni kwa wahudumu wetu ni kwamba sasa wanaweza kufanyiwa uchunguzi wa haraka. Kama hawajisikii vizuri, tunachukua vipimo siku ya tatu ya ugonjwa wao, na hivyo wanarudi kazini haraka zaidi.
Vipimo hivyo vinatengenezwa na kampuni moja ya teknolojia ya viumbe hai. Lengo lake ni kutengeneza vipimo milioni 2 kila mwezi ili kutosheleza mahitaji ya dunia.
Yeah.
Vipimo vya kuchoma kidole kubaini iwapo tayari una virusi vya korona na iwapo una kinga mwili tosha ndivyo vitakuwa bora zaidi. Vipimo vya aina hiyo tayari vinatumika kwa virusi vingine.
Hiki ni kipimo cha homa ya dengu ambao pia ni maradhi ya virusi, na unavyoitumia ni kuchoma kidole na kuimimina damu ndani ya shimo hili, kisha baada ya dakika chache unaona mistari miwili au mmoja, kama vile tu vipimo vya kubaini iwapo mwanamke ni mjamzito.
Matumaini ni kupata vipimo kama hivi. Uingereza imenunua vipimo milioni 3.5 vya kinga mwili na tayari kuna mazungumzo ya kuviuza katika maduka ya dawa au mtandaoni. Tatizo ni kuwa bado hatuna uhakika iwapo vinafanya kazi. Kwa hivyo itakuwa muda kabla ya kuvipata. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia virusi vya korona. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Matangazo haya yanaangazia virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa tahadhari kuwa baadhi ya nchi kutoka Afrika zinakaribia kufikia kilele cha maambukizi ya virusi vya korona. Hadi sasa hizi ndizo takwimu zilizo barani Afrika. Kuna maambukizi zaidi ya 10,000 barani Afrika. Afrika Kusini bado ndio nchi yenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi ambayo ya watu ambao wamethibitishwa zaidi ya watu 1,900, huku wengi zaidi ya 18 wakipoteza maisha. Tofauti na mataifa mengine yaliyoathiriwa na ugonjwa wa COVID-19, Burundi imeamua kutositisha shughuli za kawaida. Hii imesababisha wasiwasi kutokana na picha zinazoonyesha shughuli za kawaida zikiendelea katika masoko na maduka mengine ambayo yamejaa watu. Kuna watu watatu wenye maambukizi nchini humo. Nchi hiyo ina idadi ya watu milioni 10. Na katika habari njema, pengine nusu ya watu 250 waliopatikana na virusi vya korona nchini Senegal wamepona. Nchi hiyo ilifuta sherehe ya maadhimisho ya kupata uhuru mapema wiki hii na inasifiwa kuwa mojawapo ya nchi ambazo zinaongoza katika jitihada za kukabiliana na janga la korona. Hali ya hatari na marufuku ya mikusanyiko ya umma bado inatekelezwa nchini humo, lakini wengi nchini humo wanalalamika kutokana na hali duni za kifedha kutokana na vizuizi vilivyopo kwa sasa. Naam, na sasa kwa muktasari wa eneo la Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, tuungane na Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam. Sami, labda tuanzie nchini Tanzania.
Naam, Salim, nchini Tanzania hapa idadi ya wagonjwa waliothibitika kuwa wameambukizwa virusi vya korona imefikia 32 leo baada ya Zanzibar kutangaza wagonjwa wawili, lakini hapa bara waziri wa afya pia ametangaza wengine watano, lakini ametangaza pia kwamba kuna wengine wawili zaidi ambao wamefariki na hivyo kufanya idadi ya waliofariki kutokana na maradhi haya kufika watu watatu, huku wale waliopona ikiwa imebaki watu watano.
Sasa mwanzoni ulizungumza juu ya namna ambavyo shughuli za Pasaka zimetekelezwa mahali pengine pote, wengine wakiwa wamefunga makanisa, lakini hapa Tanzania kuna makanisa mengi ambayo bado yaliendelea kuwa wazi na waumini kuendelea kushiriki ibada kama kawaida. Maana yake ni kwamba hata Rais Dr. John Magufuli pia alihudhuria ibada ya Ijumaa Kuu huko Chato na akazungumza pia na waumini, na kwanza aliwasisitiza kwamba waendelee kujikinga, lakini pia amezungumza namna gani ambavyo serikali bado inaendelea kusisitiza msimamo wake wa kutokufunga au kuwataka watu wakae ndani kwa sababu ya madhara ambayo yanaweza yakatokana na hilo. Lakini amesema pia kuna nchi nyingi ambazo zinazunguka Tanzania zinategemea Tanzania kama vile bandari kwa ajili ya kupata mahitaji yao. Kwa hivyo ameendelea kusisitiza kwamba huo utabaki kuwa ndio msimamo wa serikali. Lakini tukihamia kwa jirani zetu nchini Kenya, wao wametangaza pia wagonjwa watano zaidi leo hii, na hii imetokana na wao baada ya kuwa wamepima watu 504. Kwa hivyo wagonjwa sasa kwa ujumla nchini Kenya idadi imefikia wagonjwa 189. Tukienda nchini Afrika ya Kusini, Rais Cyril Ramaphosa ametangaza kwamba ile amri ya watu kukaa ndani itaongezwa. Tukumbuka kwamba walikuwa wameanza hii na kwamba baada ya wiki moja ilikuwa inaisha, lakini amesema ushahidi unaonyesha kwamba watu wanapokaa ndani, watu wanapobaki majumbani kwao, basi hivyo ndivyo ambavyo udhibiti wa ugonjwa huu unafanyika. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya watu ambao wamepinga, na hasa chama cha upinzani cha Democratic Alliance kimesema kuongezwa kwa muda huu hakukubaliki. Wamesema kwamba hata kama vifo vinavyotokana na ugonjwa huu kwa kweli vinasikitisha, lakini kuna madhara mengine ambayo yanatokana na kuendelea kwa watu kukaa ndani kama vile unyanyasaji wa majumbani, lakini hata watu wengine wanadai kwamba wanaweza wakafa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo wamesema pangekuwa na utaratibu wa tofauti kama vile kuwataka watu wakae ndani kwa wao. Kwa hivyo unaweza kuona hapa kumekuwa na mvutano kidogo kuhusiana na amri hii ya kuongezwa kwa watu kukaa ndani. Lakini nchini Botswana jana tulisema kwamba kwa wabunge wote walitakiwa kubaki nyumbani kwa baada ya muuguzi wa bungeni pale kukutwa na maradhi. Sasa kuna baadhi ya wabunge ambao wamekamatwa wakiwa wakizunguka mitaani na wengine hata wakienda kufanya shopping kwenye maduka mbalimbali. Sasa hawa ambao wamekamatwa basi wamechukuliwa na wamewekwa katika karantini maalumu ya serikali ambapo kuna walinzi wanaohakikisha kwamba hawavunji tena amri hiyo.
Naam. Sammy Awami, asante sana, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Twende Marekani sasa. Jimbo la New York lina wagonjwa wenye virusi vya korona zaidi ya nchi nyingine yoyote nje ya Marekani. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kabisa. Kuna zaidi ya watu 160,000 ambao wameathirika, zaidi ya Hispania na Italia. Zuhura Yunus anatuarifu zaidi.
Milio ya ving'ora hivi imekuwa ni milio ya New York. Kelele zisizo na kikomo, kwa wengi ni kelele za kutisha zilizoweka mji chini ya wahaka saa zote. Watu hapa wamekuwa waoga wakiwa na magari ya kubebea wagonjwa na pia huziogopa hospitali wanapoishia. New York imeshuhudia maelfu ya vifo, maombolezo ya kiwango ambacho yamerejesha kumbukumbu mbaya kupita kiasi.
We lose 2,753 lives on 9/11.
Tumeshuhudia vifo vya watu 2753 wakati wa Septemba 11.
We've lost over 7,000 lives to this crisis.
Tumepoteza zaidi ya watu 7,000 katika msukosuko huu.
That is so shocking and painful and breathtaking.
Inashtusha mno na inaumiza sana. Sina hata maneno ya kusema.
I don't even have the words for it.
Eneo hili maarufu la mji huu una vitu vipya vya ziada. Meli yenye hospitali ya kijeshi iitwayo The Comfort iliyotia nanga eneo lililokuwa likikaribisha meli za abiria. Hapa ni eneo liitwalo Central Park, hospitali iliyopo eneo la wazi wanaloita mapafu ya New York. Marekani haikabiliani tu na mtihani mzito wa afya ya umma kama ilivyo kwa dunia nzima. Kiuchumi inapigika kisawasawa. Wasiwasi si tu wa mtikiso wa uchumi, ila msongo wa mawazo. Ni maeneo maskini New York yanayokaliwa zaidi na Wamarekani weusi na Wahispania wanaotikiswa mno na msukosuko huu wa afya na uchumi. Chakula hichi kinawasilishwa eneo la Bronx.
When you're in one of the poorest communities in the country, it already was a challenge.
Unapokuwa kwenye jamii ya kimaskini hapa nchini, tayari ilikuwa changamoto kwa biashara.
Small businesses, they can't wait weeks for the Fed to help them.
Biashara ndogo ndogo haziwezi kusubiri wiki kadhaa ili hazina iwasaidie.
They need it in days.
Wanahitaji baada ya siku chache.
And so what people are watching right now is what happens when you don't invest in addressing poverty for generations.
Watu wanachoangalia kwa sasa ni nini kinatokea unaposhindwa kuwekeza katika kupambana na umaskini kwa vizazi vijavyo.
Unavyozidi kukabiliana na adui huyu asionekana, kuna hisia ya mapambano kwenye mji huu. Vita hivi Marekani inayokabiliana nayo huenda ikawa muda wake mzuri wa kuleta amani. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Naam, karibu kiasi cha dola milioni 2.5 zimepotea kutokana na ulaghai hapa Uingereza tangu kuanza kwa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa polisi, utapeli unafanywa na makampuni hewa mitandaoni yakidai kuuza vieuzi na mavazi ya kujikinga. Uchunguzi wa BBC umebaini wahalifu Afrika Magharibi wametengeneza tovuti nyingi tangu mwezi uliopita. Taarifa hii inasimuliwa na Wazir Hamsin.
Naam, kuhusu hizi barakoa, unaweza kutengeneza 100,000 bila matatizo? Kuna sehemu Afrika Magharibi wanauza barakoa.
Tunaweza kufanya hivyo bila wasiwasi, ondoa shaka kabisa, kwa sababu kwa sasa tuna wateja wengi wanaohitaji hizi barakoa, zinahitajika kwa wingi sasa hivi.
Zinahitajika na ziko nyingi sana. Tazama hapa, huku hofu ya virusi ikienea, na ndivyo matangazo yalivyochangamka. Kila mtu anataka barakoa, glovu na vieuzi. Kwenye kompyuta yako tu unaweza kupata hata kifaa cha kupima COVID-19. Na naam, kuna sifa tele kuhusu huduma hizi, ila tahadhari ni utapeli mtupu. Msikilize mtaalamu hapa.
Scammers are fairly parasitic and reactionary in nature.
Matapeli wanajua kutega sana na wanafahamu kinachohitajika.
When there is spikes in a need for a product, they will flock in towards the need for that product and exploit it.
Kunapohitajika bidhaa fulani, watavamia huko na kutapeli watu. Hatari kubwa. Wiki iliyopita nilizungumza, jamaa walitapeliwa dola 225,000.
The damage is actually huge. I spoke to a business last week that was actually defrauded of £180,000, which was frankly shocking.
Ni jambo la kushitusha sana.
So just how easy is it to place an order?
Ni rahisi vipi kuagiza?
Do you sell surgical gloves and masks?
Unauza glovu na barakoa?
Naam,
Oh, good, good.
Sawa, sawa, safi.
I'm looking for quite a lot.
Nahitaji nyingi. Unaweza kuniuzia ngapi?
How many can you sell me?
nyingi zaidi tunaweza kukuuzia ni 300,000.
How many?
Ngapi?
300,000.
Barakoa 300,000.
300,000 masks.
Wewe si tapeli kweli?
But you're not, are you?
Wewe tapeli, tunakujua ni tapeli.
But you're not, are you? You're a scammer. You're not, are you? We know you're a scammer.
Ndiyo, tumemaliza mazungumzo yetu.
You are a scammer, though, aren't you?
Wewe ni tapeli, unalaghai watu kipindi hiki kigumu.
You're trying to rip people off. People in need.
Scammers don't care at all. So long as they get their money, all that matters.
Matapeli hawajali, wao wanachohitaji ni fedha tu, hakuna jingine.
People are very desperate right now.
Nadhani watu wako katika hali mbaya sasa.
There's so much of a shortage of these things.
Kuna uhaba wa hizi bidhaa, watu wanazitafuta kila sehemu, wamechoka, wanahisi wamelaghaiwa, wamekasirika sana.
People are looking everywhere to try to find them. They feel betrayed. They feel completely ripped off. They feel angry.
Katika kipindi hiki hofu na utapeli imeenea kila mahali.
Tunaweza kukuletea kwako punde tu utakapoagizia, na kuahidi huu utakuwa mwanzo mzuri wa uhusiano wetu wa kibiashara, na hasa katika siku za usoni.
Naam, kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Habari na takwimu kutoka mataifa mbalimbali kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia wiki hii. Usikose kuungana nasi wiki ijayo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, usiku mwema na heri ya Pasaka.